Ukishuka nasema yeye ni Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Ni Mungu mwenye nguvu. Biblia inasema kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu. Kaeni ndani yangu mimi Yesu na mimi nitakaa ndani yenu. Anayesema atakaa ndani yenu, Isaya anamtabiria ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Tangu leo mtu asinitaabishe. Mtu mmoja ambaye yuko hapa akili ndani ya moyo wake ya kwamba tangu leo mtu asinitaabishe, nimevaa chapa ya Yesu Kristo, Yesu mwenye nguvu. Hakuna cha kunitesha, hakuna cha kunisumbua. Wawe ni wachawi, yawe ni majaribu, wawe ni ndugu, wawe ni jirani, nimevaa chapa ya Yesu. Yesu mwenye nguvu atanipigania huyo, ataniongoza huyo, atanibariki huyo, atanifariji huyo. Yupo Yesu mwenye nguvu. Haleluya. Yupo Yesu mwenye nguvu. Acha kae ndani yako leo. Watu wengine Biblia imesema ni wapumbavu, sio mimi. Biblia imesema ni they don't know Christmas ni nini, hawajui. That's why kutoka asubuhi wako nyumbani, wanasubiri jioni waende bar, wanasubiri jioni waende kwenye magenge. Hawajui what is this, hawaelewi nini maana ya Christmas. Sasa hebu nikwambie uliyepata neema, tunaposema Christmas tunakuja kupokea ushauri wa ajabu, tunakuja kupokea nguvu za Yesu Kristo ili tutembee katika hizo, maana hakuna litakalotusumbua, hakuna litakalotupa shida. Sikiliza nikwambie, mtu mmoja anatoka sasa anaenda kuzurura huko kupiga stori na kufanya nini, akirudi usiku wachawi watamkalia, watamkaba. Akienda kwenye biashara yake chuma ulete watachukua, akienda kwenye kazi zake ndio wa kwanza kuvuliwa cheo. Sasa nini maana ya kumpokea Yesu Kristo? Ukimpokea Yesu Kristo kama hivi, umempokea mshauri wa ajabu, umempokea Mungu mwenye nguvu. Nini kitakachokusumbua Yesu? Sema asante kwamba Mungu amekupa neema ya kujua. Hebu yaweke moyoni mwako, mwambie Yesu, nitembee katika haya, nisiwe kama wale wapumbavu. Kuanzia leo nitembee katika nguvu. Ninapokusema Yesu, nijue ndani ya moyo wangu ipo nguvu. Ninapokusema Yesu, nijue ndani yangu upo uwezo. Ninapokusema Yesu, nijue yupo mshauri wa ajabu.